Utafiti wa taasisi moja ya haki za kibinadamu umeonyesha kuwa vitendo vya ukatili na mauaji dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi nchini vinazidi kuongezeka licha ya kuwepo kwa jitihada mbalimbali za kukabiliana na maasi hayo. Sheila Mkumba anakuja na taarifa kamili.
Matokeo ya utafiti huo yanajumuisha matokeo ya utafiti kutoka mwaka 2009 na yametolewa na kaimu mkurugenzi wa taasisi hiyo Godlisten Nyaupe katika mkutano uliowakutanisha wadau mbalimbali wanaolenga kupanga mikakati mbalimbali ya kutokomeza mauaji ya walemavu wa ngozi. Nyaupe amesema kuwa mauaji hayo yanaleta athari kubwa katika taifa kutokana na wananchi kuwa na elimu duni juu ya suala hilo, na hapa anaeleza baadhi ya changamoto zinazopelekea kukua kwa janga hilo.
Kuna changamoto kubwa sana iliyojitokeza ni kwamba ni pamoja na ulinzi, kuendelea kuwepo ulinzi, lakini vile vile na resources, kwamba tumewakusanya lakini ni kiasi gani kinachokwenda katika kuwakusanya watu na kuwahudumia ni changamoto kubwa sana. Vile vile tumeona changamoto kubwa sana ya ushirikiano wa wananchi na vyombo vya ulinzi wa usalama. Wananchi wamekuwa wanasema kwamba wanatoa taarifa, wale watu hawachukuliwi hatua, na waliochukuliwa hatua wanachukuliwa hatua tu ambazo ni za juu juu, si za kina. Lakini vile vile wananchi wana hofu, jambo ambalo limeendelea mpaka leo, wananchi kwamba taarifa zile walikuwa wanatoa zilikuwa zinalikishwa, kwa hiyo na wao ukitoa taarifa unakuwa mashakani, jambo ambalo limeathiri hata utoaji wa ushahidi.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Under the Same Sun, Vicky Ntetema, amefafanua namna hali ilivyo kwa sasa kuhusiana na vitendo hivyo vya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi.
Ndio maana wakati mwingine huwa tunaona kwamba kuna kawimbi kanaongezeka ongezeka wakati wa kuelekea katika uchaguzi, na sizungumzii uchaguzi wa nchini Tanzania tu. Kama nilivyosema, 2007, 2008 uchaguzi ulikuwa Kenya, kulikuwepo na wimbi kubwa la mauaji na ukatwaji viungo. 2009 uchaguzi tulifanya hapa hapa, lakini pia na nchi jirani walikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka 2010 kukawa na mauaji machache, ukatwaji viungo ukawa mkubwa mpaka wakadiriki kuja mpaka Morogoro. Tulikuwa tunasema hivi kwamba watu ambao wa kanda ya ziwa ndio ambao wanawindwa, lakini mpaka Morogoro Said Abdalla alikatwa mkono.
Naye mkurugenzi wa mashtaka nchini Biswalo Maganga amesema serikali inaweza kukabiliana na swala hilo, lakini ili kufanikiwa inabidi pawepo na ushirikiano kati ya wananchi na serikali.
Ni eneo jingine ambalo tunaomba mtusaidie. Umempata huyo mganga uliokuwa mnasema Viki, tuambie yuko sehemu fulani. Polisi wataanza kupeleleza ana nini, amezipata lini, halafu tutapeleka somo mojawapo tuone la kutusaidia.
Tangu mwaka 2006 watu wenye ulemavu wa ngozi 76 wamepoteza maisha yao, huku wengine wakiwa wamesababishiwa ulemavu wa viungo kutokana na kukatwa miguu na mikono, jambo linalopelekea watu wenye ulemavu wa ngozi kuishi maisha yasiyo na amani. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.